Kwenye suala hili la kufanya kazi, iko nasaha muhimu nataka niitoe hapa kwa ndugu zangu Waislamu walioko hapa na wale watakaonisikia huko waliko. Wako baadhi ya Waislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaafikisha kupata ajira, wakaajiriwa katika kada mbalimbali. Baadhi yao wamepata ajira serikalini na wengine katika sekta binafsi. Almuhimu wana kazi tayari ziko mkononi. Sasa nawazungumzia wote kwa ujumla, hawa ambao tayari ni waajiriwa serikalini au wakawa ni waajiriwa katika sekta binafsi, ikawa kuna baadhi ni walimu, wengine madaktari, wengine maafisa ugani, wengine wahasibu, wengine maaskari na aina mbalimbali za kazi ambazo wamezipata. Miongoni mwa mafundisho ya Uislamu ni kwamba wale ambao wamekubali kuzipokea amana wakazichukua ajira na tayari wamekubaliana mikataba walioingia kwamba wewe bwana fulani tunakupa kazi hapa, kazi yako ni hii na hii na hii, na mwisho wa mwezi posho yako au mshahara wako ni huu, ukakubali kwamba sawa, niko tayari, ukaandikwa kazi. Uchunge sana mkataba huu, ichunge sana ahadi hii, watakiwa uyasimamie majukumu yako haya, na hiyo ndiyo amana ya Kiislamu. Muda wa kuwa umekwenda kuomba kazi, ukaelekezwa kazi ya kufanya na ukalipwa kwa kazi hiyo, basi wewe ndugu yangu Muislamu watakiwa usiangalie kushoto wala usiangalie kulia, angalia kazi yako ambayo wewe unalipwa kwa sababu hiyo, isimamie kwa nguvu zako zote, timiza wajibu wako kama inavyotakiwa. Na hayo ndio mahimizo ya Kiislamu. Pana watu wanafanya ujanja sana katika maeneo walioajiriwa, ni wababaishaji, watu wajanja wajanja, kazi zao wanazifanya kiuongo uongo. Kama ni kwenda kazini atakwenda amechelewa, kama ni kutoka atatoka kabla ya wakati, na akiwepo kazini ni mvivu ajabu, hajitumi katika kazi, kutwa anapewa maonyo, kutwa anakemewa. Lakini mtu huyu huyu utamkuta ni kimbelembele unapofika mwisho wa mwezi katika dirisha la mshahara. Anataka apate, lakini si mtu wa kufanya kazi. Allah Allah ya ibadallah, amana uliyoikubali isimamie. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil-'adl. Al-ayat. Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha mzitekeleze, mzitimize amana kwa wenyewe. Amana ambazo mmebebeshwa muziwasilishe, muzitimize amana zile. Hii ni amri katika awamiri za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ada'u al-amana min alamati al-iman, bal min khisal al-iman. Kuitimiza amana uliyobebeshwa, kuyasimamia masuhulia uliopewa, jambo hili barakallahu fikum ni katika alama za imani. Wal khiyana fil amana min alamati an-nifaq, kufanya khiana kwenye amana ambayo umeikubali ukakabidhiwa, hizi kwa mujibu wa Uislamu, tabia hii ni katika vipengele vya wanafiki, ni katika tabia za wanafiki, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama fi sahihain Min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: آية المنافق ثلاث، إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. Alama za mtu mnafiq, والنفاق هنا نفاق عملي. Alama za mtu munafiq ni tatu. Idha hadatha kadhab, anapozungumza basi usema uongo, muongo sana. Alama min alamati an-nifaq, wa hiya sifa min sifati al-munafiqin. Wa idha wa'ada akhlaf, na anapoahidi akaweka agano basi huwa anakwenda kinyume, si mtu wa kutekeleza ahadi, hana miadi. Hii ni sifa ya wanafiki. Wa idha tumina khan, na anapoaminiwa kwenye jambo fulani huwa anafanya khiana. Miongoni mwa maeneo ambayo watu wameaminiwa ni katika sekta za ajira. Umepewa dhamana, wewe ni mwalimu, fundisha, simamia wajibu wako, fanya kazi zako. Wewe ni daktari, wewe ni nesi, wewe ni kadha, simamia majukumu yako. Twawaona baadhi ya watumishi wanavyodharau jambo hili, lakini wanayapupia yale machumo ambayo yameahidiwa kwa wenye kufanya kazi hiyo. Leo utakwenda mahospitali, mtu mgonjwa mmempeleka, mnamkuta dokta pale au mnamkuta nesi yuko pale, hajitumi, kijivivu, amekasirika anavyowatazama, yani mpaka nyinyi mwamhurumia yeye, muona si ndio wagonjwa au huyu akitembea kalegea, kwenda kuchukua faili tu pale, kurudi masaa, wamuona kabisa huyu hii kazi haitaki. Mpaka najiuliza wakati mwingine, hivi baadhi ya watu kwenye zile ajira zao walishikiwa bunduki kuajiriwa? Si alituma maombi mwenyewe huyu na akapeleka CV zake akiomba kazi, sasa mbona hafanyi kazi au halipi? Walipwa. Tabia hii msiibebe Waislamu, hii si tabia ya Kiislamu. Ikiwa kuna wengine wanafanya hayo, wafanye wao, lakini sisi tuna mafundisho ya dini yetu. Jambo hilo ni haramu, na wallahi kufanya khiana kwenye amana uliopewa ukakiuka amana, fahamu lile chumo ambalo unakula wewe na unawalisha watu wako ni chumo la haramu. Mtu khain alghashash, chumo lake si la halali, kwa sababu umekiuka utaratibu. Sasa ufanye kazi, ikiwa imekushinda achana na kazi hiyo,